Tunaelekea Wizara ya Nishati. Nimwite sasa Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima aulize, mbunge wa Kawe aulize swali lake.
Naomba sasa swali langu lijibiwe na serikali.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Judith Kapinga, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilishaanza programu mbalimbali za matumizi ya gesi iliyogandamizwa, yaani CNG kwenye magari. Mpaka sasa serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi imefanikiwa kufungua vituo vitano na inatarajia kufungua vituo vingine vitatu ifikapo mwezi Disemba 2024. Aidha, jumla ya vituo 16, vituo mama viwili na vituo vidogo 14 vikijumuisha vituo vinavyohamishika vinatarajiwa kufunguliwa ifikapo mwezi Disemba 2025. Ili kuongeza upatikanaji wa gesi asilia, mwaka 2022 Shirika la Maendeleo ya Petroli yaani TPDC ilifunga seti tatu za kompresa zilizoweza kuongeza presha ya futi za ujazo milioni 20, na kwa sasa TPDC imeanza utaratibu wa kumpata mzabuni kwa ajili ya kufunga mitambo ya kuongeza mgandamizo wa gesi yenye futi za ujazo milioni 20 kwenye kitalu cha uzalishaji Songosongo, na kazi inatarajia kukamilika Machi 2026. Aidha, kwa upande mwingine, ili kuhamasisha matumizi ya magari yanayotumia gesi asilia, serikali inaendelea kutoa msamaha wa kodi kwenye mitungi ya kuhifadhi gesi iliyoshindiliwa kwenye magari na kupunguza ushuru wa magari yanayotumia gesi asilia. Tunaamini mikakati yote hii itachangia kuongeza idadi ya magari yanayotumia gesi nchini, itakayopelekea kupunguza uagizaji wa mafuta nje ya nchi na mwisho kuokoa fedha za kigeni. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima, swali la nyongeza.
Pamoja na majibu mazuri yaliyotolewa na serikali, nina swali moja la nyongeza. Kwa kuwa hii gesi asilia kwa maana ya CNG inatumika sasa kwenye magari na magari mengi yanatumia hii gesi, je, hamuoni sasa ni wakati mwafaka wa kufungua vituo njiani ili mtu anapokuwa anasafiri kutoka Dar es Salaam kuja hapa kuwe na vituo maalum kabisa vya gesi asilia mtu anaweza akajaza kwenye gari lake?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru kwa swali zuri ya Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima. Ni kweli serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi tumeanza mkakati wa kuona namna ya kuwa na vituo kwa magari binafsi kuanzia Dar es Salaam mpaka kufikia Dodoma kwa awamu ya kwanza. Tayari tumeshaanza kuwa na mkakati huo na tayari wadau wa sekta binafsi wameshaanza kujitokeza kwa ajili ya kuwekeza kwenye swala la kuwa na vituo barabarani kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Na hata kwa upande wa magari ya serikali tayari TPDC imeanza kuongea na bohari za Jipsa ili kwa ajili ya kuongeza vituo vya CNG kwenye hivi vituo vya bohari kutoka Dar es Salaam na Dodoma, ili pia hata magari ya serikali nayo yaweze yakiwa yameshabadilishwa yaweze pia kujazwa gesi kutokea Dar es Salaam Dodoma, ambapo ndo njia kuu ya magari haya kwa kiasi kikubwa yanapopita. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Ubunge kwa pande zote mbili za sekta binafsi, magari binafsi pamoja na magari ya serikali, tumeshaanza kufanyia kazi swala hili ili kuongeza idadi ya magari ambayo yanatumia CNG. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kuona Mheshimiwa Munira.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa serikali ina mpango ifikapo 2030 2034 wananchi wote wao wanatumia nishati safi na salama. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha wanasambaza mabomba kwenye majumba ili ifikapo 2030 2034 wananchi wote wanatumia nishati safi na salama?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru Mheshimiwa Munira kwa swali zuri. Tayari serikali tulishaanza awamu ya kwanza ya majaribio kwa ajili ya kuweka miundombinu kwenye maeneo ya Mikocheni pamoja na Mbezi. Aidha, kwa sasa tayari tumeanza mchakato wa kuendelea kuwekeza katika miundombinu hii kwa maeneo mengi zaidi, hususan kwa mkoa wa Dar es Salaam kwanza, ili wananchi wengi waweze kutumia gesi majumbani, kwa sababu ni ukweli kwamba gesi ya majumbani kwa miundombinu ni ina bei nafuu kuliko ile ya mitungi. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tayari mikakati ipo ya kuendelea kuongeza miundombinu majumbani ili wananchi wengi waweze kutumia gesi majumbani na tufikie azma ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha 80% ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ikifika 2034.
Nilikuona Mheshimiwa Abbas Tarimba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niipongeze serikali kwa juhudi zake za kuleta teknolojia ya gesi katika magari. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, teknolojia imepanda sana kiasi kwamba kuna magari ya kutumia umeme. Je, nini juhudi ya serikali katika kuangalia vile vile uwezekano wa kuhamasisha kuleta magari ya umeme nchini ili kuendelea kupunguza matumizi ya mafuta na gesi vile vile?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru kwa swali zuri la Mheshimiwa mbunge. Ni kweli serikali inaangalia njia mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha matumizi mbadala, kwa sababu tunaamini ajenda zote hizi zinalenga kwenye kuongeza jitihada za kupambania swala la mazingira. Kwa hiyo kama ambavyo tunawekeza kwenye nishati ya gesi katika magari, ndivyo ambavyo tumeshaanza mikakati ya kuweka pia mazingira kwanza wezeshi kwa ajili ya kuleta magari yanayotumia umeme. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge jambo hili pia Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kuanzia mwaka jana alishalianza na sisi tunaendelea nalo kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira wezeshi kwa ajili ya matumizi ya magari ya umeme pia. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nilikuona Mohamed Issa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Naibu Waziri hapa katika majibu yake ya msingi amesema serikali inahamasisha kwa kupunguza kodi magari ambayo yanatumia gesi. Lakini magari yaliyopo nchini ni mengi sana na yanahitaji kutumia gesi. Gharama za kuinstall gesi, mitambo ya gesi kwenye magari ni kubwa sana, takriban milioni 2.5. Je, serikali ina mkakati gani ya kuhakikisha kwamba gharama hizi zinashuka?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru kwa swali zuri la Mheshimiwa mbunge. Gharama hizi ziko juu kidogo na ndiyo maana serikali tumeendelea kuhamasisha watu wengi zaidi na makampuni mengi zaidi yaweze kuwekeza katika kuwa na karakana. Tunakubali mwanzo uwaga ni mgumu sana, lakini tunakoelekea ni kuzuri kuliko tulikotoka. Mwaka 2021 wakati ndo tunaanza kuhamasisha matumizi ya gesi kwenye magari, wastani tulikuwa tuna convert magari karibia 1159. Leo tunavyoongea tuna magari 5100 katika mwaka huu wa 2022 2023. Kwa nini? Ni kwa sababu karakana zimeongezeka kutoka moja ile ya DIT mpaka 8. Kwa hiyo wawekezaji wengi wanavyokuja ndivyo ambavyo gharama inaendelea kushuka kutokana na ushindani. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tunaendelea kuhamasisha sekta binafsi kuweza kuwekeza zaidi na kuja na teknolojia bora zaidi. Tukiwa tuna karakana nyingi zenye teknolojia ambayo ni bora, basi gharama zitapungua. Kwa tunaendelea kulifanyia kazi ili kuhakikisha gharama hizi zinapungua. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante waheshimiwa Mheshimiwa Magila Rehema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza tuipongeze serikali kwa kuanzisha hii teknolojia ya kutumia gesi kwenye magari yetu. Lakini magari mengi yanayotumia hii gesi ni magari ya petroli tu. Sasa je, upi ni mpango wa serikali kuhakikisha kwamba na magari yanayotumia dizeli na yenyewe yaanze kutumia gesi? Kwani tunaona Dangote, kampuni ya Dangote magari yake yanatumia dizeli, lakini wamefanya installation ya mitungi ya gesi. Mpango ni upi?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa swali lake zuri. Kwa sababu tumeanza programu hizi na kwa sasa hivi tulikuwa tuna vituo 5 tu, lakini kuelekea kuwa na vituo vingi zaidi, tumeanza mazungumzo na wawekezaji wa kwenye sekta binafsi ili kuhakikisha wanaona namna ya kuwa na mifumo yote miwili, yani petroli pamoja na dizeli. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tunaendelea kulifanyia kazi ili kuona namna gani pia magari yanayotumia dizeli na yenyewe yanaweza kubadilishwa mfumo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante waheshimiwa wabunge, tunaendelea Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Nimuite.